Inna Allaha harama alaikum bai'a al-khamr, Mwenyezi Mungu amekuharamishieni kuuza pombe, walmaitat, na mzoga, walkhinzir, na nguruwe, wal asnam, na masanamu. Ni haramu kuuza masanamu, nguruwe, pombe na mzoga. Sawa? Na maduka ya Waislamu sasa hivi yamejaa masanamu na wananunua. Wewe kama ni Muislamu na unataka kuweka yale midoli midoli ile, hakikisha hiyo midoli haina kichwa. Hakikisha midoli haina kichwa, kwa sababu picha ni kichwa. Wakati Jibrili amekuja nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuingia ndani. Mtume kamuuliza, mbona hukuingia ndani? Sawa? Kasema nini? Kuna mbwa na kuna sanamu. Kwa hiyo ukikata kichwa cha sanamu, hukumu ya sanamu imeondoka. Ukikatwa kichwa, kichwa tu ukikikata basi kuisha habari. Kwa hiyo Muislamu mwenye midoli dukani kwake hakikisha huo mdoli hauna nini? Hauna kichwa. Alafu na wewe Muislamu huko dukani umemvisha mdoli chupi ya kina mama, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hata kama hana kichwa huyu mdoli, lakini huko kumvalisha chupi tu hakufai. Na shanga shehe anasema wanaweka na ziada. Haifai. Hairuhusiwi. Kwa hiyo narudia kusema tena, sanamu ni kichwa. Kama mtu akikata kichwa, ile sanamu unaweza ukaitumia, lakini pamoja na matumizi yake, basi usidhihirishe nguo za ndani ukavalisha. Wacha wafanye hayo wasiokuwa na maelekezo ya dini yao, lakini wewe ni Muislamu, una maelekezo ya dini yako. Kuna vitu havitakiwi kudhihirika.